Wapendwa na wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika tafakari yetu. Tafakari hii ni inalenga masomo ya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, ambayo ndiyo Dominika ya 34, yani Dominika ya mwisho ya mwaka wa liturujia, na baada ya Dominika hii ndio tutaingia rasmi katika kipindi cha Majilio. Tunatafakari juu ya ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, ufalme wake usio na mwisho, ufalme unaopaswa kuingia katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza, kabla hatujaanza rasmi, tufafanue kidogo mfalme ni nani? Tuseme kabisa, mfalme ni mtawala mwenye mamlaka ya kutawala katika ufalme wake. Na ufalme una mipaka. Unaweza ukaanzia mahali fulani na ukaishia mahali fulani. Ufalme una sehemu ya kufanya maamuzi, kwa sababu mfalme mwenyewe ana mamlaka. Ufalme pia ni utawala, na utawala wa kifalme ni wa kuwatawala watu, sio utawala wa kitu kingine. Pia ni ufalme wa wenye maamuzi juu ya maisha ya watu ya kila siku. Ni ufalme wenye pengine kuhukumu katikati ya watu wawili. Una pia uweza wa kugawanya mali, tuseme viwanja, hata ukisimamia haki mbalimbali katika maisha ya watu. Ufalme una uwezo wa kuingilia kati ya watu wawili ambao labda wameshindwa kuelewana katika jambo fulani, ili kwa ajili ya kuwapatia haki yao, na pia kuona kwamba unaleta amani na kuelewana. Tunaona mfano katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 28. Wanawake wawili waliokuwa wameshindwa kukubaliana juu ya mtoto kwamba mtoto ni nani. Mfalme Sulemani akatumia mamlaka yake ya kifalme pia na busara na hekima aliyojaliwa na Mungu kuweza kuamua kwa kuwasaidia hawa waliokuwa wameshindwa kuelewana. Katika dunia ya leo, wapendwa, ufalme umesahulika. Yaani niseme kabisa kwamba kitu ufalme sasa hivi kimesahulika sana. Ukiwauliza hata watoto wadogo watakwambia labda mfalme ni raisi au ni kiongozi, mfalme au ni mkuu wa mkoa. Na mtu akikwambia nikumbuke katika ufalme wako, pengine anamaanisha unapopanda madaraka. Na haya yote yako mbali kidogo na maana halisi ya ufalme. Labda kwa nchi mbalimbali ambao bado wana ufalme, Uganda bado kuna mfalme ambaye ni Kabaka mwenye uwezo wa kuamua katika mambo fulani fulani. Tunaona Swaziland, Mswati bado ni mfalme ambaye pia ana uwezo wa kuamua, na sehemu zingine za Uarabuni kuna hilo jambo la ufalme. Na utawala wa kifalme si utawala wa kitu kingine, bali ni utawala wa watu. Ni kusaidia watu, ni kuwachagulia watu, na ni watu kuwasaidia katika maisha yao na kuweka mfumo fulani ya uongozi. Sasa mfalme anapatikanaje? Tutambue kwamba mfalme tunaowafahamu hata katika historia unatokana na urithi. Kama mfalme alivyokuwa na mtoto na akifa, kwa mfano tuseme mtoto wake kijana wa kwanza au yule aliyeandaliwa anarithiwa ufalme huo. Kwa hiyo mfalme achaguliwi, apigiwe kura kama tunavyosikia siku hizi za leo. Na akiwa mtoto wa mfalme kuna uwezo pia na yeye kuwa mfalme.
Sasa tukiangalia ufalme wa siku nyakati zetu, ni kwamba baada ya uongozi wa kikoloni jambo la ufalme limepotea potea sana, na tukaanza kuwa na uongozi mfumo wa kiraisi au uongozi wa mfumo wowote ambao umepoteza lile jambo la ufalme. Sasa tunaposherekea sherehe ya Kristo Mfalme, tuangalie historia kidogo. Hiyo sherehe ilianzaanzaje hasa katika kanisa? Sherehe hii ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Papa aliandika barua yake ya kipapa inayoita Quasi Prima, na alivyoandika katika utangulizi kabisa akasema, dunia wakati huu imekosa amani, dunia wakati huu imepata hofu. Yaani wakati wake mwaka 1925 watu walikuwa wanaisha maisha ya hofu, na tutambue ilikuwa baada ya vita vya kidunia vilivyosambaa, ambao tuseme kwa dunia nzima ilishiriki. Watu walikuwa wanaishi maisha ya kuogopa. Na baada, wakati Papa Pio wa 10 anaandika, alisema watu wamekosa amani kwa wakati huo, na alitambua kwamba dunia ilikuwa inaishi katika hofu. Na katika utangulizi alisema dunia haina amani kwa sababu watu wametoka kwenye ule ufalme wa Mungu. Watu wameogopa zaidi ufalme au utawala wa kidunia. Na akasema katika maisha yao na ya jumuiya, katika maisha ya kifamilia na maisha ya kila siku ya kijamii, ambapo watu wameishi katika maisha ya hofu. Akasema ili dunia kupata amani, watu sasa wajikabidhi au wakubali kuwa katika ule ufalme wa Kristo ambaye ni mfalme wa sisi wote, ufalme usio na kuogopesha, ufalme wenye kuleta amani. Na anasema ili watu kupata amani ni lazima warudi chini ya utawala wa Mwenyezi Mungu, yaani Kristo awe mfalme wa watu wote. Na baadaye akatangaza rasmi Dominika ya mwisho au Jumapili ya mwisho ya kila mwaka iwe Jumapili ya kusherekea ufalme wa Kristo ambao ni ufalme wa watu wote. Katika tafakari hii ya leo, ningependa nianze kabisa na somo la kwanza ambalo tunasoma linatoka katika Samueli wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3. Tunaona mfalme Daudi, na tujiulize, Daudi katika somo la kwanza alikuwa ni mfalme wa pili wa Israeli. Kwanza, Daudi ni nani? Daudi alikuwa mchanga sana, mtoto ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchunga kondoo, ambaye hakuthaminiwa sana hata katika familia yake. Na tutambue kwamba tangu utotoni wake maisha yake yalikuwa ni magumu, lakini baada tunaona anakuja kuwa mfalme kwa njia ya kuteuliwa, na akaanza kupambana sana sasa hasa na wahasi, na akafanya vita na Wafilisiti, na mwisho wa ufalme wake, mwanzoni wa ufalme wake ratha uke aliteuliwa na kabila yake, akaanza kuongoza sehemu ndogo. Wengine walibaki katika utawala wa Sauli na makabila mengine. Sasa katika somo hili la kwanza tunaona ndipo wazee wanakuja kwake kumwambia kwamba yeye ni mfalme wa makabila yote ya Israeli. Wanasema ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi ni mfupa wako na nyama yako. Sasa kwa vile alikuwa ni mfalme tu wa kundi ndogo, tuseme kabila moja, wazee wanajongea mbele yake kumwambia kwamba awatambue wote kwamba ni mfalme wao wote na awaongoze. Na sifa ingine ya ufalme wa kimungu ni hauna ubaguzi, hauangalii kabila, hauangalii kipato, hauangalii labda hali fulani ya maisha. Ni ufalme wa watu wote. Tunaona baadaye Daudi anakuja kuwa mfalme wa watu wote. Katika somo hili la kwanza tunapata fundisho kubwa. Maana wazee hao walichokiomba kwa Daudi ni kwamba ufalme wake usiwe na ubaguzi, na ni ufalme kwa ajili ya watu wote, bali sio kwa kabila moja tu, lakini kwa kabila zote za Israeli. Na Daudi akawa mtawala au kiongozi mzuri kwa hao wote wana wa Israeli. Tunatambua kwamba hapo mwishoni alikuwa na madhaifu yake, hasa mahusiano yasiyokuwa mazuri kati yake na Bathsheba ambaye ni mke wa Uria. Lakini kiukubwa Daudi alionyesha ushirikiano sana na taifa la Israeli na watu walimupenda sana kwa sababu alionyesha ushirikiano na mshikamano, akalijenga taifa la Israeli likawa taifa moja na watu wote wakaishi katika kupendana na kusaidiana. Na hapo somo hili la kwanza linaashiria vizuri katika somo la Injili linaloonyesha Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mfalme. Kadiri ya somo la Injili, Yesu ni mfalme. Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme na ufalme wake unaonekana, asiyepigiwa kura, asiyechaguliwa. Lakini ishara tunazoziona katika somo la kwanza linaonyesha kabisa yeye ni mfalme mteule, na huyu ndiye aliye mfalme wa Wayahudi. Somo la Injili kuna sehemu tatu. Kwenye mstari wa pili unasema kama ndiye Kristo Mungu mteule wake. Na wale askari wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki, wakasema huyo ndiye mfalme wa Wayahudi. Na kwenye juu ya msalaba wake wakaweka anwani, wasema huyo ndiye mfalme wa Wayahudi. Na bali sio mfalme wa Wayahudi tu, lakini ni mfalme sisi wote. Katika somo hili la Injili tena mwishowe hapa alivyotundikwa msalabani na wale wanyang'anyi wawili, yule wa kwanza baada ya kumtukana, wa pili akamwambia usiogope, umuogope Mungu kwa sababu umehukumiwa kabisa na yeye, na ndiyo maana unamsemea hayo. Lakini yeye akamuomba akamwambia, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu akadhihirisha kabisa akasema, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Wapendwa, hayo tunayoyaona yanadhihirisha kabisa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme, na ni mfalme wa sisi wote. Ni mfalme kule Ulaya, mfalme Amerikani, mfalme Asia, na ni mfalme huku kwetu kwa Afrikani. Wapendwa, ufalme wake ni ufalme wa aina gani? Labda tukitambua kwamba ufalme wake ni ufalme wa aina gani, itahamasisha, itavuta watu wanaokimbia ufalme huu. Kwanza ni ufalme wa haki na amani. Ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ufalme wa haki na amani. Maana kila mtu anayejongea katika ufalme huu aweze hata siku moja kujisikia kwamba anabaguliwa au anatengwa au anawekwa pembeni, au ni ufalme unaotafuta watu wenye uwezo fulani wa kipato, bali ni ufalme wa watu wote, wakiwemo masikini, wakiwemo watoto, wakiwemo wajane, wakiwemo wagane, lakini pia vile vile ni yatima. Yaani ni ufalme wa haki. Vile vile ni ufalme wa amani, kwamba ni ufalme unaochochea yale amani yanayotusaidia tutambue kwamba tuko katika utawala wake. Na amani ya kimungu inatokana na kujua kwamba Mungu anatawala, ndiye mtawala wa maisha yetu, mtawala wa maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kimwili. Vile vile ni ufalme wa huruma. Tumesoma katika somo la Injili hapa mwishoni kwamba alimwambia yule mnyang'anyi aliyetundikwa msalabani pamoja naye kwamba leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hakuangalia makosa yake, hakuangalia vile vyote alivyovifanya ili apate hiyo adhabu. Pengine sisi wanadamu ukiona mtu amepewa adhabu au mfungwa, unaweza kusema labda kwa makosa aliyoyafanya anastahili apitie haya yote. Bali Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa huruma, hakuangalia nyuma, akamwambia leo hivi tutakuwa pamoja nami pale pema peponi. Ndugu wapendwa, ufalme wake pia ni ufalme wa watu wote, kama vile vile ufalme wa Mfalme Daudi aliyoombwa na wazee pale Hebroni kwamba achukue watu wote, sisi wote ni nyama ya mifupa yako. Vile vile ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ufalme wa watu wote, usiobagua rangi, usiobagua kabila wala raia, bali ni ufalme wa watu wote. Ufalme wake ni ufalme usiodai kutumikiwa, bali ni ufalme unaojimimina kutumikia. Na ndio maana tunamuona msalabani anajitoa kwa ajili ya watu wote, anajitoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. Ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ufalme ambao ni kimbilio kwa watu wote. Na katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njoni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu wote. Ni ufalme ambao ni kimbilio ya masikini wanaoteseka. Na kama unajisikia kwamba umenyimwa haki yako katika maisha yako ya kawaida, umeishi katika mateso, umekata tamaa, umekosa amani, hauna matumaini, hauna uhakika na kesho, ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo uko wazi, umefunguliwa kwa watu wote. Tukimbilie katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo unaoleta amani, unaotuletea matumaini, unaotupokea kama tulivyo, ufalme unaotusaidia kukua pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Nikutakie Dominika yenye baraka za Mwenyezi Mungu, na nikukumbushe siku ya Jumapili tushiriki na waumini wenzetu, tumsifu kwa pamoja, tumwabudu kwa pamoja na tumpokee yeye, maana na yeye anatupokea kama tulivyo katika ufalme wake. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.